Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'du, fa uhayyikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni katika imani, tumewahi kuzungumza katika wiki iliyopita kwamba tutakuwa na darsa katika msikiti huu wa Masjidi Nur kwa kila siku ya Jumanne na Jumatano, darsa ambazo zinazungumzia qasasul anbiya, visa vya manabii. Na leo insha Allah ndo tunaanza mwanzo kuelezea katika darsa hizo, ikiwa tumeahidi kwamba tutatoa kwanza utangulizi kabla hatujaingia katika hivyo visa vyenyewe, tufahamu baadhi ya masala muhimu ambayo wanazuoni wanaeleza katika vitabu vyao kuhusu hao manabii. Na jambo ambalo leo nimepanga kuzungumza katika umsia ya leo ni alfarqu baina ar-rasul wan nabii. Alfarqu baina ar-rasul wan nabii, tofauti iliyopo baina ya rasuli na nabii. Watu wengi hawajui kutofautisha ni nani rasuli na ni nani nabii. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza ambayo tungependa tuigusie, tuizungumze kabla hatujaingia katika qisasul anbiya, visa vya manabii, kwa sababu katika hao manabii au tutakaowazungumza wapo ambao ni marasulun na wapo ambao ni manabii. Kwa hiyo tutoe tofauti, man huwa nabiyu wa man huwa rasul wa mal farqu bainahuma, ni nani nabii na ni nani rasuli, na kuna tofauti gani kati ya watu wawili hawa? Wanazuoni wamezungumza mengi sana kuhusu mada hii. Wa hunaka man allafa kitaban mustaqillan haula hadha almawdhu, na kuna baadhi ya wanazuoni wametunga kitabu maalumu kikizungumza mada hii tu. Wa ba'dhuhum adraju hadha almawdhu' fi kutubihim alaqida والتفسير والحديث وما ila dhalika min alkutub. Na kuna baadhi ya wanazuoni wengine wameingiza mada hii katika vitabu vyao mbalimbali vya itikadi, vya tauhidi, na katika vitabu vyao vya tafsiri ya Qur'ani, na katika vitabu vyao vya sharh ya hadithi mbalimbali na vitabu vya historia. Ni maudhui ambayo imeenea katika vitabu, na kila fani katika kitabu ukifanya bahthi na kuchunguza, basi utaikuta humo wanazuoni wameeleza. Wama nadhkuru fi hadha almaqam hawla hadha almawdhu' illa shay'an yasira, na hatutotaja katika sehemu hii kuhusu hii mada tutakayozungumza isipokuwa sehemu chache sana katika kile ambacho wamekizungumza wanazuoni. Lianna alulamaa tahaddathu kathiran an hadha almawdhu', kwa sababu wanazuoni wamezungumza mengi kuhusu mada hii. Wala nadhkuru fi hadha almaqam illa shay'an yasira, tunachokitaja hapa ni kitu kidogo sana ambacho ikhtartu an hadha almawdhu'i ahsanaha au an hadha almawdhu' ahsanahu, nimechagua baadhi ya vipengele muhimu ambavyo tungeweza kufaidika wakati tutavizungumza katika mada hii ya tofauti baina ya rasul na nabii. Wanazuoni wameeleza kauli nyingi sana kuhusu tofauti ya nabii na rasuli. Miongoni mwa hao ni Sheikh Al-Alusi au Al-Ulusi katika tafsiri yake ambayo inaitwa Ruhul Maani katika juzuu ya 5. Tafsiri ya Ulusi ni katika tafsiri kubwa na ni miongoni mwa tafsiri ambazo zinategemewa na madukani pia zinapatikana hapa katika visiwa vyetu.
Katika maduka ambayo vinauzwa vitabu, bei yake takriban inafika 300,000. Taban ni kitabu kikubwa sana, kina juzuu zaidi ya 30. Tafsiri ya Al-Alusi. Ameeleza kauli zaidi ya 6 akifahamisha tofauti ya nabii na rasuli. Wal mashhur min hadhihi al-aqwal, na kauli ambazo ni mashuhuri katika hizi ambazo zinatajwa ni hii ninayoitaja au ni hizi nitakazozitaja, kwamba rasul ni yule ambaye amepewa wahi akalazimishwa aufikishe. Kapewa wahi akalazimishwa, huu wahi tunaokupa na haya maelekezo yafikishe kwa watu. Huyo ndo rasuli. Na nabii amepewa wahi lakini yeye hajalazimishwa aufikishe, hajalazimishwa aufikishe. Na nini maana kupewa wahi? Nini maana yake? Kupewa wahi ni kufahamishwa jema lipi na baya lipi. Ni ilmu na ufahamu na ufunuo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawaan an tariqi Jibril au an tariqi ilhamin au ru'yatin. Ni njia au ni ufunuo na ilmu ambayo wewe unaipata au anaipata yule nabii au rasuli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maelekezo yale yanatoka kwa Allah, sawa iwe ni kwa wasila, njia ya malaika, katuma malaika ajafikisha ujumbe ule, au imekuja ilhamu tu moja kwa moja, fikra tu zimemjia mtu akapata kufahamu jema na baya, au an tariqil manam, au kwa njia ya ndoto, amelala akaota. Kwa sababu katika aina za wahi pia ndoto ipo, wanaota na ru'al anbiya sadiqa, ru'al anbiya wahyun min Allah, ndoto za manabii inakuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ima ilhamun au inzali malaika au ru'yatun fil manam, ima ije ilhamu au ashuke malaika au iwe ni ndoto ambayo anaiota. Huo ni kwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimwelekeza mtu yule lipi baya lipi zuri, lipi lilokuwa jema na lipi lilokuwa sio jema. Atamyizu baina salih wal fasid, apate kujua yule mtu au nabii yule na rasuli yule, lipi baya lipi zuri. Hiyo ndo maana kupewa wahi. Sasa huyu rasuli amefahamishwa, lakini akaambiwa wewe kufikisha ujumbe ni lazima. Manake lazima aufikishe ujumbe, lazima awafahamishe watu baya lipi wayaepuke na jema lipi wapate kuyafanya. Ina maana asipofanya hivi itakuwa anaingia katika makosa makubwa, na haiwezekani kitu hicho kwa manabii kuficha kile ambacho Allah amewatuma. Wanachoagizwa ndio hicho hicho. Kakataze, anaenda anakataza. Kaamrishe, anaenda anaamrisha. Kwa rasuli anakuwa amelazimishwa afikishe. Nabii yeye hakulazimishwa. Nabii hajalazimishwa. Na kutokulazimishwa haimzuie kwamba asifikishe. Kutokulazimishwa aamrishe watu mema na awakataze watu mabaya haimzuii yeye asiamrishe na asikataze. Ina maana akiwa hajaamrisha na kukataza, la shay'a alaihi, hakuna kitu chochote kitakachotokea juu yake. Wa in faala, na akiwa ataamrisha na atakataza, basi fahuwa khairun wa ihsan, Itakuwa ni kheri na ihsan, na inakuwa ni tatawuun, ni kama ibada ya kujitolea, kwa sababu kwake yeye inakuwa sio lazima. Hii ni moja kati ya taarifu na maelezo yanotolewa na wanazuoni katika vitabu vyao katika tofauti kati ya rasulun na nabiyun, kwamba rasulun amelazimishwa afikishe na nabii yeye hakulazimishwa. Kwa maana hii tunapata kufahamu kwamba mas'uliyatu rasuli a'dhamu min mas'uliyati nabiyyi. Tunapata kujua ya kwamba majukumu ambayo anayo rasul ni mazito na ni makubwa kuliko majukumu aliyopewa nabii. Kwa sababu nabii hajalazimishwa, lakini rasul kalazimishwa. Majukumu aliyopewa rasul ni makubwa na ni mazito kuliko majukumu aliyopewa nabii. Ikiwa hivyo ndivyo, tunapata kufahamu ya kwamba rasul anakuwa na cheo kikubwa na ana daraja kubwa kuliko nabii. Rasul anakuwa na cheo kikubwa na daraja kubwa kuliko nani? Nabii. Kwa sababu tunaendana na kaida inayosema al-ghurmu bil-ghurmi, mwenye majukumu makubwa cheo chake kitakuwa kikubwa, mwenye majukumu madogo cheo chake kitakuwa kidogo, mwenye kazi kubwa mshahara wake utakuwa mkubwa, atakayefanya kazi kidogo na mshahara wake utakuwa mdogo. Alfarqu baina ar-rasul wa nabii, tofauti kati ya rasul na nabii. Tunarejea tena ya kwamba rasul kalazimishwa afikishe ujumbe na nabii hakulazimishwa. Kwa maana hiyo rasul majukumu yake ni makubwa kuliko nabii, na ikiwa hivyo ndivyo, rasul cheo chake kitakuwa kikubwa kuliko nabii. Hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya pili ambayo pia inatajwa katika vitabu, hata al-Imamu al-Albani pia kaitaja wakati anatia taaliq comment katika kitabu cha Sharhu Aqidati At-Tahawiyya, kitabu cha Sharhu Aqidati At-Tahawiyya alichokitunga mwanazuoni Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Ni katika vitabu muhimu sana katika vitabu vya aqida na vikubwa. Sasa kitabu hichi Sheikh al-Albani ametia comment na taaliki wakati Al-Hanafi anajaribu kueleza tofauti ya nabii na rasul, na yeye akaingiza yake akasema rasulu ni yule ambaye amekuja na sheria mpya. Hii kauli nyingine sasa. Tunatoka katika kauli ya kwanza tunaingia katika kauli ya pili. Rasulun ni yule ambaye amekuja na sheria mpya, lakini nabii hajaja na sheria mpya. Sheria ile ile iliyoletwa na rasul yeye anaikazia kazia, manake yeye anaikumbusha, anawakumbusha watu katika lile lililoletwa na rasul. Hii kauli ya pili. Rasulun amekuja na sheria mpya, kuna jambo ambalo halijaja bado, watu walikuwa wanalifanya, yeye akaambiwa asifanye hivi, akaja na jambo jipya akawakataza, au akaja na sheria mpya akaambia hii sheria mpya mmekuja nayo ifanyeni. Huyo ni rasul. Lakini nabii anafata system na mfumo ule ule aliokuja nao rasul. Kwa maana hiyo nabiyun yakunu tabaan lirrasul, nabiyun yakunu tabaan lirrasul, nabii anakuwa anamfata rasul, ile manhaj ambayo ameenda nayo rasul, ule mfumo ambao alikuwa akipita rasul, nabii ndo anaufuata ule ule mpaka atakapokuja mwingine, halafu akaja na lake jipya, huyo tena naye atakuwa ni rasul, ataleta sheria zake mpya, ataleta katiba yake mpya, halafu baadaye na yeye atafuatwa na wenzake ambao watakuwa nafuata miongozo ya huyu wa pili. Hao watakuwa ni manabii Na atakuja rasuli atafuatwa na manabii, atakuja rasuli atafuatwa na manabii, ila mpaka inafika zama za Nabii Isa. Na tutakaposoma Qasasul Anbiya tutakuja kuwakuta nani nabii, nani rasul, nani nabii, nani rasul, nani nabii, nani rasul. Kauli ya pili hiyo, rasulun amekuja na sheria mpya, nabii hajaja na sheria mpya. Sheria aliyokuja nayo rasul anaiendeleza nabii. Hii kauli ya pili ambayo inaelezwa katika vitabu pia vile vile. Kauli ya tatu ambayo inatajwa kati ya tofauti ya rasul na nabii, ya kwamba rasulun huwa man ursila ila al-kuffar wal mu'minin wa nabiyun huwa man ursila ila al-mu'minina faqat. Rasul ni yule ambaye katumwa kwa makafiri na kwa waumini. Rasul ametumwa kwa makafiri na kwa waumini, lakini nabiyun ametumwa kwa waumini peke yake. Kwa maana hii ya kauli ya tatu, hii kauli ya tatu kama mtaizingatia vizuri itakuwa haipishani sana na kauli ya kwanza. Kauli ya pili inakuwa haipishani sana na kauli ya pili tuliyoitaja. Hata kauli ya kwanza pia haipishani sana. Maana yake ni kauli tofauti, lakini zinafatana fatana kidogo, zinaingiliana ingiliana katika baadhi ya vipengele. Takuja kuzirejea haraka haraka, taona wapi inaingiliana na wapi zinatofautiana. Furuqu alfardiya na aujuhu alikhtilaf wa aujuhu almukhalafa, atawafuq walmukhalafa. Kauli ya tatu, rasulu ametumwa kama kafiri, ametumwa kwa makafiri, lakini nabii ametumwa kwa waumini. Kwa maana kauli hii, anatumwa rasul katika jamii ambayo hakuna Uislamu, hawamjui Mwenyezi Mungu, wamezama katika kuabudu masanamu au katika maasi. Sasa yeye anatumwa, anaanzisha hasa ile misingi upya, anaianzisha yeye. Anasema jamani, hili halifai, ibada ya kuabudu masanamu haifai, muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja. Yani kazi inaanza upya, anatengeneza ule msingi rasuli huyo. Ina maana wale wakishaanza kukubali, wakishaanza kumwamini, ile jamii inaanza kubadilika, wanaanza kuwa na imani, mpaka baadaye mji mzima au nchi nzima yote inakuwa ni nchi ambayo ni ya Waislamu. Hapo tena wanatumwa manabii, wakati tena baada ya watu kushaamini. Kwa hiyo unaona kwamba nabii ikatumwa baada katika watu Waislamu kwa waumini, watu ambao washalinganiwa na marasuli. Rasuli alipokuja palikuwa hapana muumini hata mmoja, wote makafiri. Akafanya kazi ya Mungu, kazi ya dawa, mpaka watu wakabadilika. Watu wamebadilika, wamekuwa ni waumini, lakini kuna kasoro mbili tatu zinatendeka. Anakuja nabii anatilia nguvu ile kazi iliyofanywa na rasuli. Kwa hiyo hii kauli ya tatu hii inaenda sambamba na kauli ya pili, kwamba kauli ya pili tumesema kwamba rasul kaja na sheria mpya, nabii anafata muongozo wa rasul, kwamba rasul alipokuja watu walikuwa hawamjui Mungu aslan, akafanya kazi mpaka akamtambua Mungu, sheria yake ikawa inafuatwa. Rasul kaja na sheria, Mungu anataka hili na hili na hili na hili, Mungu hataki hili na hili na hili na hili, watu wakafata vile ambavyo wameagizwa. Kwa hiyo nabii akija yeye haji na jipya, lile lile alokuja nalo rasul, yeye anawaelekeza tu, anawaongoza njia. Ndio kazi ya nabii. Kwa maana hiyo kauli ya pili na kauli ya tatu inaenda sambamba, ambayo kauli ya tatu kwamba rasul katumwa kwa makafiri na nabii katumwa kwa waumini. Na kauli ya kwanza na ya pili pia haipishani sana na kauli ya kwanza. Kauli ya pili na ya tatu haipishani sana na kauli ya kwanza, ambayo inasema kauli ya kwanza kwamba rasul amelazimishwa afikishe, lakini nabii kwake yeye sio lazima. Kuna watu huko wameingia, nendeni mkaone huko, wakatoka mbio. Na wakati wanapewa habari hizi Walikuwa wako sokoni wanafanya maasi dhahir shahir, tena mbele ya watu wanafanya maasi yale matendo ya liwati mbele za watu, yalikuwa ni maasi machafu sana walikuwa wakiyatenda watu hawa. Wa hiya awwalu ma'siya fil ardhi, na madhambi ya liwati wa asisi ni watu wa Nabii Luti. Mke wa Nabii Luti yule akatoka akawaambia, baada ya kupewa zile habari tu, wakaacha yale ambayo walikuwa nayo wakati ule, wakaenda kwa Nabii Luti alayhi salam. Nabii Luti kafunga mlango wake, kufika pale wakaanza kuligonga lango lile. Luti, fungua mlango huo. Wanaligonga lango kwa nguvu, fungua mlango tunasema huo. Luti anaona yeye ni wageni tu wale wamekuja, hajui kwamba ni malaika wamekuja katika sura za watu. Akasema, toba, leo nimeumia leo, hawa watu wangu wanataka kuniadhirisha mbele ya wageni wangu leo. Ndio Allah anasema walamma jaat rusuluna lutan, walipokuja wajumbe wetu, yani wa malaika wetu kwa Nabii Luti, si abihim. Nabii Luti alikorofika, manake aliona karaha kutokana na vishindo vya watu wake na tabia mbovu ambazo wanazo watu wake, kwamba leo nishaadhirishwa mbele ya wageni wangu. Wadhaqa bihim dharha, na akaanza kupata dhiki. Waqala hadha yaumun asib, akasema leo jamani ni siku nzito sana hii, msintie aibu jamani. Wale malaika akasema, Luti usishughulike bwana, lan yasilu ilaika, lan yasilu ilaika, hao na ukorofi wao hawatofika hapa. Akafanya vitu vyao ambavyo wanataka kufanya, hawatofika hata siku moja hapa. Wanasema tena kwa kujiamini kabisa. Halafu akasema inna rusulu rabbik lan yasilu ilaik, hakika sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako. Haya, rusulun wanaokusudiwa hapa ni malaika. Kwa kwamba rusulun tunafahamu kwamba hata malaika pia ni wanakuwa ni marasuli na wao. Inna rusulu rabbik, sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako, ni wajumbe. Lan yasilu ilaik, hawa watu wako hawatakufika kwa mabaya, hawatakuudhi kwa lolote. Baada tu kusema vile, Nabii Luti akajua la, kumbe hawa ni malaika. Pale pale ile wasiwasi ukapungua. Li'annahu la yajhal sifata almalaika shidadun ghiladhun la ya'suna Allah fima amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwa sababu manabii wanazijua vyema sifa za malaika. Malaika wana nguvu bwana, wana nguvu. La ya'suna Allah fima amarahum, hawamuasi Allah katika analoamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza kile wanachoamrishwa. Wakiambiwa nenda kaangamize, wanaenda. Kwa Nabii Luti alivyoambiwa tu hawa ni wajumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akawa hana wasiwasi. Anakaa anasema, ah, ingieni basi, ingieni basi, si wababe nyie. Pale pale kijiji kile cha Sodom kikaangamizwa. Faja'alna aliyaha safilaha, ardhi ikang'olewa yote ile, ikang'olewa kwa chini, kikanyanyuliwa kijiji kile. Halafu baadaye juu ikawa chini na chini ikawa juu, halafu baadaye wakaanza kikateremshwa hivi, wakapigwa na chini wote, na ile sehemu ile ambao wameangukia ikafanya shimo kubwa sana, mpaka sasa hivi ni bahari ambayo iko katika mji huo Sodom. Wameangamizwa bwana watu wa Nabii Lut. Inna rusulu rabbik, tulikuwa tunatafuta ile rusulu rabbik. Wale waliokuja kwa Nabii Lut walikuwa ni malaika, lakini pamoja kwamba wao ni malaika, Allah kawazungumza kwamba ni rusulun, ni wajumbe. Kwa maana hiyo tunafahamu ya kwamba katika rasulu wapo binadamu na katika rasulu wapo malaika. Hata mtoto mdogo akitumwa dukani na mzee wake, katika lugha atabaki kuwa rasulu, ataitwa rasulu. Usije kusema he, mpaka huyu naye rasulu. Hii rasuli ya hapa sio ile ambayo mnaifahamu nyinyi ya kuteremshiwa wahi, hapana. Hii rasul katika lugha. Kwa kila atakayetumwa, bwana nenda sehemu fulani kanchukulie sehemu fulani, nenda Kwereko kanunulie mbatata, akenda tu basi, katika lugha yule anahesabika ni rasulun. Na ushahidi tunapata wapi? Katika Qur'ani tumetaja kuhusu malaika, na zaidi ya aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala, ukiacha hizi aya tulizozitaja, Allah anasema katika sura Fatiri, Jailil malaikati rusula, kwamba Allah amejalia malaika, katika malaika kuna mitume pia vile vile. Yani katika malaika rusulan kuna mitume ambao wanatumwa, akina Jibrili hao, nenda kafikishe ujumbe, nenda kaangamize, wewe nenda kapulize roho, wewe teremsha mvua, wewe puliza parapanda, wewe andika mema na maovu, wewe uliza maswali kaburini, wewe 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 wewe. Jailil malaikati rusula. Katika hao malaika kuna mitume ambao wanatumwa na Allah na kuagizwa fi tadbiri shuuni al-ibad, katika kuendesha mambo ya waja katika ulimwengu. Rusul. Soma Suratul Naziati aya 5 za mwanzo zile, wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati, zote zile ziangalie, utapata kwamba zile aya 5 anakusudiwa malaika. Annaziati ni malaika ambao wanatoa roho za waja wema. Annaziati ni malaika ambao wanatoa roho za waja waovu. Annashitati ni malaika wanatoa roho za waja wema. Asabihati ni malaika ambao wanatekeleza maamrisho ya Allah, wakiamrishwa fanya hivi, angamiza na hivi, fasta tu. Wasabiqati ni malaika ambao wanazipeleka roho mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fal mudabbirati ni malaika ambao wanaendesha mambo katika ulimwengu, kutoa riziki, kupuliza roho. Yote hayo ni mambo ambayo wanafanya malaika, wanatumwa na Allah. Kwa malaika pia ni marasuli vile vile. Marasuli hawako katika wanadamu tu, wako mpaka katika malaika marasuli. Na mtoto pia anaweza akawa rasuli kilugha, kama kauli ya yule mshairi ambaye anasema ala abligh aba hafsin rasula, ala abligh aba hafsin rasula. Elewa, abligh aba hafsin, mfikishie, mpelekee babake Hafsa rasula, mjumbe. Rasula aliyekusudiwa hapa sio hawa marasuli tunaosoma katika Qur'ani, hapana. Ni mtu wa kawaida amepewa maagizo aende kwa babake Hafsa, akapelekwa na mshairi akalisimulia hili katika beti lake, akasema ala abligh aba hafsin rasula wal mursalati urfa, malaika pia hao ambao wanapeleka upepo. Kwa hiyo hiyo ni maana ya rasul katika lugha ya Kiarabu. Na nabii tukasema ina maana mbili. Maana ya kwanza ni yule ambaye ni mtu ambaye ni mwerevu na mwenye akili, na maana ya pili huwa man yukhbiru bil mustaqbal, ni yule ambaye anatoa habari za mustakbal. Huyo ndio tofauti kati ya rasulun na nabii. Wa thammata aqwalun ukhra kathira ذكرها العلماء غير هذه الأقوال التي ذكرناها في هذا المقام. Na ziko kauli nyingi sana ambazo wanazuoni wamezitaja, ukiacha hizi ambazo tumezitaja hapa sasa hivi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye kaishi katika karne ya 8 Hijria, ametaja katika kitabu chake cha An-Nubuwati, watabaahu tilmidhuhu Ibn Qayyim al-Jawziyya, na kauli hiyo aliyoitaja ikafuatiwa ikatiliwa nguvu na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Taymiyyah anasema kwamba rasulun ni yule ambaye kapewa cheo, amepewa elimu, halafu akapewa risala ya kufikisha. Manake man kana lahu ilmun wa wasita baina Allahi wal ibad, wan nabiyyu man kana lahu ilmun wa laysa lahu wasitan baina al-khalqi wal khaliq. Manake rasulun ni yule ambaye ana elimu na ujuzi na ufahamu, halafu ikawa yeye ni kiungo ambacho kinaunganisha mawasiliano baina ya Mwenyezi Mungu na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nabii yeye kapewa ilmu na ujuzi, lakini hajakuwa yeye ni wasita, ni kiunganishi, ni kiungo baina ya Allah na waja. Hii kauli ya Ibn Taymiyyah inaenda sambamba na ile kauli ya kwanza tuliotaja kwamba nini maana kwamba yeye ni kiungo. Maana yake Allah anataka waja wake wafanye mambo ambayo yeye amepanga yafanywe na wayaache mambo ambayo kayaharamisha Allah, lakini atafikisha vipi? Kwa namna gani? Atakuja yeye mwenyewe atasema, jamani, Msiibe, msidhulumu, msizini. Lazima amtume kiumbe ambaye yuko jinsia na sisi, ambaye tunaweza tukamuelewa, akatufahamisha lipi baya lipi zuri. Kwa hiyo rasul imekuwa ni kiungo ambaye anaunganisha baina ya Allah na waja. Anachukua risala kutoka kwa Allah, anaileta kwa wanadamu, anawaambia jamani, hili baya, hili zuri, hii halali, hii haramu. Ndo rasul inakuwa ni wasita baina al-khalqi wal khaliq, baina ya viumbe na muumba. Na nabii sio wasita, maana yake yeye hajalazimishwa kufikisha, lakini inawezekana pia akawa ni wasita, akawa ni kiunganishi vile vile nabii. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kati ya rasulun na nabiyin ala shakli al-mukhtasari, kwa mukhtasari sana. Sasa wanazuoni wanasema pia vile vile, wanasema kullu rasulin nabiyun walaysa kullu nabiyyin rasulan. Haya maneno ukisoma katika vitabu vinavyoelezwa furuqun, tofauti ya nabii na rasuli, mara nyingi unayakuta yanasema hivi: kullu rasulin nabiyun walaysa kullu nabiyyin rasulan. Nini maana yake? Kila rasul atakuwa ni nabii na sio kila nabii anakuwa ni rasuli. Kila rasul basi ni nabii, lakini sio kila nabii anakuwa ni rasul. Hii inarudi katika ile kauli yetu ya kwanza kwamba cheo cha rasuli kinakuwa ni kikubwa kuliko cheo cha nabii. Cheo cha rasuli kinakuwa kikubwa kuliko cheo cha nabii. Kwa maana hiyo, kila atakayefikia cheo cha nabii cha urasuli, bila shaka atakuwa kishapitia cheo cha unabii. Lakini sio kwamba kila nabii anaweza akawa rasuli, kwa sababu hichi nabii cheo kidogo tu, ni cheo kidogo. Kwa kila rasuli ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasuli. Sijui inafahamika? Kwa kutokana na kauli hii, pia wapo baadhi ya wanazuoni wakasema kuhusu tofauti ya nabii na rasuli kauli tatu. Kauli ya kwanza wanasema annabiyu amun warasulu khas. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema annabiyu amun warasulu khasun. Halafu kauli nyingine arrasulu khasun wannabiyu amun. Na kauli ya tatu annabiyun warasulun mutaradifani. Nini maana maneno haya? Wanasema kwamba kauli ya kwanza, nabii inakuwa ni am na rasul inakuwa ni special. Wengine wakasema rasul ni special, lakini nabii inakuwa ni general, inakuwa ni am, inakusanya kila kitu. Wengine wakasema nabii na rasul ndio huyo huyo, nabii ndio rasul na rasul ndio huyo huyo nabii. Kullu nabii rasul wa kullu rasuli nabii. Hebu tukae kidogo tueleze mazungumzo. Ukisema kwamba nabii ni am halafu rasuli ni khas, maana yake nini? Maana yake Allah katuma katika manabii wote zaidi ya 200,000. Katika hawa manabii wote katuma zaidi ya 200,000. Katika hawa 200,000 ndani yake kuna manabii na ndani yake kuna marasuli. Katika hao 200,000 kuna manabii na rasuli humu ndani. Halafu katika hao marasuli hao, katika hao 200,000 rasuli idadi yao ni 313. Katika hao 200,000 tumesema 200,000 imekusanya nabii na rasuli. 313 ni marasuli, waliobaki ni manabii. 313 idadi ya watu wa vita vya Badri Waislamu 313. Katika kauli nyingine 314 ukimuingiza na mtume. 313 idadi ya watu wa Badri ni marasuli katika 200,000, waliobaki ni manabii.
Kwa maana hiyo ukisema nabii unakusanya, ukiambiwa amun maana yake unakusanya, unakomba kila kitu, ndio amu, unakomba kila kitu, maana yake humo kuna rasulu, kuna nabii. Hiyo ndio maana ya amun. Na ukiambiwa khasun maana yake ni kipengele ambacho kinahusiana na baadhi ya watu fulani tu, ndio khas, maana yake haswa kwa mtu fulani tu. Kwa amu inakomba kila mtu, lakini khasu inakuwa ni specialist kwa baadhi ya watu tu, inakuwa inahusiana baadhi ya watu tu, ndio khasu hiyo maana yake. Baada ya kufahamu am na khas, tunasema kwamba wapo ambao wanasema rasulun ni am, nabii ni khas. Wengine wakaenda kinyume, wakaweka kinyume chake, rasulun ni khas, nabii ni am. Ukisema kauli ya kwanza rasulun nabii ni am, maana yake katika nabii humo ndani kuna marasuli na manabii, lakini rasul ni khas kwa sababu special yao ambao ni 313 wamekuwa ni khas, wako special kwa sababu sio kila nabii anakuwa ni rasuli, ndio maana wakawa wako special wao, wako kivyao vyao. Sijui inafahamika hiyo kauli ya kwanza kwamba nabiyun am inakuwa inakomba kila kitu, rasulun ni khas inakuwa ni kwa baadhi ya watu. Na ukisema kwamba nabii ni am, maana yake inakusanya, inachanganya baina rasul na nabii. Halafu rasul ni khas, maana yake wao wanahusika kama wao. Kwa hiyo tukisema nabii ni am, maana yake katika nabii anaweza akaingia rasul na nabii. Na tukisema rasul ni khas, maana yake wao wanakuwa ni marasul wao kwa wao, na hatoingia katika cheo cha rasul isipokuwa rasul, maana yake nabii hawezi akaingia katika rasul. Sasa kauli ya pili inasema rasulun ni amun na nabii ni khas. Maana yake rasuli inakusanya kila kitu, lakini nabii inakuwa ni kwa kipengele cha watu maalum. Hii kauli imelenga katika kipengele kipi? Kwamba wanasema kwamba nabii rasul, tumesema kwamba rasulun anaweza akawa ni yule aliyetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapewa wahi. Hata mtoto mdogo pia anaweza akawa rasulu, hata jini anaweza akawa rasulu, hata malaika anaweza akawa rasulu. Kwa hiyo hapa tunafahamu kwamba rasulu imekusanya, imekomba kila kitu, lakini nabii na specialist katika kitu kimoja tu. Kwa hiyo itakuwa nabii ni haswa hapa sasa hivi, rasulu sasa hivi itakuwa ni amu, imekomba kila kitu. Kauli ya kwanza nabii imekomba kila kitu, halafu rasul inakuwa ni kwa watu special. Kauli ya pili nabii rasuli inakomba kila kitu, lakini rasulu inakuwa ni kwa watu, nabii inakuwa kwa watu special, rasul inakomba kila kitu. So rasul jini anaweza kuwa rasulu, mtoto mduchu anaweza kuwa rasulu, mwanadamu anaweza kuwa rasulu, malaika rasulu, hata mnyama anaweza kuwa rasulu. Lakini ushawahi kusikia wewe nabii akawa malaika? Ma samina bihadha qattun, hatujawahi kusikia hata siku moja. Wewe ushawahi kusikia wewe mtoto mdogo akaitwa nabii? Hata kilugha nabii yule, au mnyama akaitwa nabii, au malaika. Katika Qur'ani ukaona kwamba laqad arsalna nabiyan, alafu akakusudiwa malaika. Na katika Qur'ani ikija neno nabii basi mubashara na kusudiwa wanadamu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba neno rasulun kumbe ndio linalokomba kila kitu, lakini nabii inakuwa ni special kwa wanadamu tu basi. Wanadamu tu ndio nabii. Hakuna malaika nabii, wala hakuna jini nabii, wala mnyama nabii. Lakini katika rusulun wapo malaika na majini vile vile. Kwa kauli ya pili tunasema rasulun inakomba kila kitu, nabii inakuwa ni special kwa baadhi ya watu. Kwa kauli ya kwanza nabii inakomba kila kitu, rasulun inakuwa kwa watu maalum. Kauli ya tatu wanasema kwamba bwana amna haja kuumiza kichwa, rasulun na nabii ndio huyo huyo, rasulun na nabii ndio huyo huyo. Kullu rasulin nabiyun wa kullu nabiyyin rasulan, kullu nabiyyin rasulun wa kullu rasulin nabiyyun. Kila rasul atakuwa nabii na kila nabii atakuwa rasul. Na kwa nini zikaja hizi ikhtilafu tatu hizi, kauli tatu zimekuja hizi biitibari mutaaddida, kwa kuzingatia vipengele tofauti, kwa kuzingatia vipengele tofauti.
Na Said Kamali al-Haidari anasema katika kauli zake, na kauli zote tatu hizi zina dalili katika Qur'ani na zina mashiko katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani marasulun na manabii. Kwa kumalizia hapa, mnakimu dakika ngapi? Kukiikama inakuwa dakika ngapi? 19. Kuna kipengele nitakigusia haraka haraka. Rasuli yoyote, tumetaja kauli nyingi sana, lakini mwisho yote tukubaliane kwamba rasulun cheo chake ni kikubwa sana kuliko nabii. Rasulun ana cheo kikubwa kuliko nabii, tukubaliane katika hilo. Na rasuli yoyote tukubaliane pia vile vile, kabla ya kuwa kwake rasulan lazima apitie katika cheo cha unabii kwanza, apitie katika cheo cha unabii halafu ndio aingie katika cheo cha urasuli. Au marasuli wote unaowaona, unaowasikia wamepita kwanza katika cheo cha unabii, wamekuwa manabii, baadaye ndo wakawa marasuli. Katika hili kuna mfano mzuri sana tutakuja kueleza. Allah ametaja katika aya zake katika surati Twaha, hal ataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabsin au ajidu ala nari huda, mpaka kule alikosema idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Katika aya hizi kuna mfano ambao uko wazi ambao unaonesha kwamba rasul kabla ya kuwa rasul alapitia kwanza katika cheo cha unabii, halafu ndo anakuwa rasul. Katika aya hizi Allah kataja manabii wawili, kamtaja Musa na kamtaja Harun. Akataja kwanza kwamba huyu Musa kwanza kawa nabii kwanza, halafu baadaye ndo akafikia kuwa rasuli. Akaenda na Haruni kwamba Haruni kaanza kuwa nabii kwanza, halafu baadaye akaja kuwa rasuli. Hizo aya tutakuja kuzigusia katika siku ya kesho tukijaliwa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu ni rasulun na ni nabii, lakini kabla ya kuwa kwake rasulun alipitia kwanza katika cheo cha unabii, halafu ndo akawa rasuli. Kuna kipindi alikuwa ni nabii la rasulan, alikuwa nabii na sio rasuli, halafu baadaye kuna kipindi ndo akaja akawa rasuli. Tutakuja kueleza kesho tukijaliwa. Na manabii wote, ambapo tukisema kwamba manabii tunachanganya na marasuli vile vile, idadi yao zaidi ya 200,000, tumesema zaidi ya 200,000. Katika hawa 200,000 wakachaguliwa 313, wao wakapewa cheo cha risala, wakabahatika kufikia katika hicho cheo cha urasuli 313. Katika hawa 313 wakabahatika 25 tu wakatajwa katika Qur'ani tukufu. 25 wakatajwa katika Qur'ani tukufu. Ina maana kati ya manabii ambao wamekusanyika ndani yake marasul na manabii, katika manabii zaidi ya 200,000 na mitume 313 waliotajwa katika Qur'ani ni 25 tu basi. 25 tu waliotajwa katika Qur'ani. Ina maana wingi wao hakutajwa katika Qur'ani, na wachache wametajwa katika Qur'ani na kuashiriwa, lakini hawajatajwa majina yao. Tukisema kutajwa katika Qur'ani, maana yake kutajwa katika Qur'ani bi asmaihim, kwa majina yao. 25 tu basi, 25 kwa majina yao. Kwa hiyo ina maana wapo manabii katika Qur'ani wametajwa, lakini hawajatajwa kwa majina yao na hawajaingizwa katika ile orodha ya 25, lakini wapo akina Yusha, Balia ibn Malakan, Khidri, Hazqil ibn Budhi, Daniel, Samuel, Wapo katika Qur'ani na wanatajwa na visa vyao vimo katika Qur'ani, na tutakuja kuvieleza katika Qisasul Anbiya katika darasa hizi, lakini majina yao tu hayakutajwa. Waliotajwa katika Qur'ani ni 25: Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ishaq, Ismail, Shuaib, Musa, Harun, Daud, Shuaib, Musa mpaka Suleiman mpaka kwa Nabii Isa, 25 mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika Qur'ani wapo 25 ambao wametajwa kwa majina yao, na katika hao 25 wakabahatika mitume watano, wao wakaitwa kwamba ni ulul azmi, wakatambulikana kwamba ni mitume ambao ni ulul azmi, ulul azmi al-khamsa. Ni nani na nani hao? Musa alayhi salam, Nuhu alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Isa alayhi salam wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulul azmi al-khamsa: Musa, Nuh, Ibrahim, Isa wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watano. Katika hawa watano wakapatikana wawili hao wakawa ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Toba, hatusemi kwamba hawa wengine sio vipenzi vya Allah na wale wengine 25 na hawa manabii si vipenzi vya Allah, ni vipenzi vya Allah, lakini hawa daraja zao zimekuwa kubwa sana. Ni nani na nani katika hawa wawili? Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim Khalilullah wa Muhammad Habibullah. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wawili hao. Na katika hawa wawili akabahatika mmoja huyo, yeye akawa ni kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni. Narejea tena kauli yangu, viumbe wote ulimwenguni, maana si katika manabii tu, viumbe wote ulimwenguni, maana yake katika wanadamu, katika malaika, katika majini, yeye ndio kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni. Ni nani huyo? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ni ashrafu khalqillahi ajma'in, ni katika viumbe bora. Ona darajati hizo, kuna daraja tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Allah anaumba anachokitaka, anachokitaka anaumba. Na katika hivyo viumbe vyake baadhi ya viumbe vinakuwa ni bora kuliko vingine. Wanufadhilu ba'dhahum ala ba'd, kuna vingine tunaviboresha na kuna vingine vinakuwa tofauti na vile vilivyoboreshwa. Akasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ndo tilka bimaana hilo ni kundi la manabii la mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumefadhilisha baadhi yao kwa wengine. Minhum man kallama Allah, wengine wamesemezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona? Kwa hiyo katika hawa utakuta wengine daraja zao ni kubwa, na kila mmoja kati ya hawa wamepewa miujiza tofauti, mu'jizatul anbiya, miujiza ya manabii. Kwa hiyo leo tumeeleza mengi sana kuhusu tofauti ya nabii na rasulu, alfarqu baina an-nabii wa rasul, tofauti iliyopo baina ya nabii na rasulu. Hichi kipengele insha Allah leo tufanye ni sehemu ya kwanza, na kesho iwe ni sehemu ya pili, tumalize kipengele hichi cha tofauti kati ya nabii na rasulu. Au kipengele cha kesho tujalie mada ambayo inasema ba'dhul anbiya alladhina dhakarahumullahu fil Qur'ani duna dhikri asma'ihim. Hiyo ni mada hiyo, baadhi ya manabii ambao Allah kawataja katika Qur'ani lakini hajataja majina yao, yani kataja habari zao katika Qur'ani duna dhikri asma'ihim, bila kutaja majina yao. Hicho kipengele kimebaki siku ya kesho inshallah tutakuja kuelezea. Taelezea manabii labda wanne, watatu, watano, wako wengi, lakini tutachukua matayasara minhum akhbarahum, wale ambao tutaweza kuwazungumzia habari zao katika Qur'ani tukufu. Bihadha alqadri aqifu Kwa mpaka hapa nitasimama, tukutane kesho inshallah panapo majaliwa. Wa nas'alullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Allahumma ba'id bainana baina an-nar kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.